Kwa msalaba ile mikono ya Mwana wa Mungu, mikono safi ya Mwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ongeza ame nguvu zaidi, Yesu wetu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Ni jioni ya pekee na ni jioni ambayo ni siku ya pili ya semina yetu, na kwa wale tuliokuwa pamoja tangu jana wanajua tunajifunza kwenye kichwa kinachosema namna ya kufanya kazi na malaika wanaofungua minyororo ya magereza ama vifungo vya shetani. Bwana asifiwe. Jana wakati tunaanza nilikuambia kuna wafungwa wako magereza, lakini kati ya changamoto inayosababisha wawepo magereza ni wao kushindwa kutenda kazi na wahusika wanaohusika kufungua watu walioko magereza. Nikakupa mfano kwamba kati ya watu wanaohusika na magereza ni mawakili wasomi. Kama una kesi, kama umefungwa, kama uko mahabusu, ukijua namna ya kupata usaidizi wa kisheria, yamkini wakati mwingine usingeingia magereza, lakini kwa kukosa usaidizi wa kisheria umejikuta huko magereza. Okay, walioko magereza wakipata mawakili wazuri, wataalamu wa kisheria, wakati mwingine wanaweza wakatolewa mle magereza. Kwa nini? Wamejua namna ya kufanya kazi na mawakili ama mahakimu ama mahakama kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikakwambia kibibilia kuna magereza ama vifungo vya kibibilia na vifungo vya kiroho vina maana hii: ni hali yoyote ambayo inamlazimisha mtu kuishi, kukaa kwenye mazingira ambayo kwa kweli A, sio mazuri, B, mbingu hazikutaka huyu mtu akae hapo, au kwa lugha rahisi, sio asili yake. Bwana Yesu asifiwe. Lugha rahisi, ona, utasikia fungieni kuku. Kuku anataka atoke atembee ajitafutie chakula. Ukimweka kwenye banda umemfunga, maana yake umemlazimishia. Au utasikia mfungieni mbwa. Mbwa anataka atoke atembee aishi maisha yake, lakini ukimnyima unamlazimishia. Kumlazimishia ni kumfunga. Haleluya, haleluya, haleluya. Kawaida hata mtu anayefuga ng'ombe, ng'ombe atataka atoke nje atembee, ale majani, aende anakoenda, lakini ukimlazimishia, ukamweka kwenye banda, ukaweka kamba shingoni, ukaweka kamba mguuni, maana yake umemfunga. Kwa hiyo kifungo ninachoongelea, gereza linaloongelea kwa perspective ya somo hili ni kitu chochote ambacho Mungu hajakitaka kwenye maisha yako, lakini shetani kwa namna moja au nyingine kakulazimishia. Hebu nyanyua mkono juu namna hii, sema kakulazimishia. Haleluya. Na mara nyingi ni pale unapolazimishiwa kwenye kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sisikie amekutosha. Bwana asifiwe. Ngoja nitoe mifano, unaweza ukaelewa. Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Ameumba wanyama, ameumba wadudu, ameumba viumbe vyote. Na Mungu ni wa kwanza kutumia nyota ya kijani. Hakuna mtu aliyeletwa duniani na Mungu, Mungu akamleta aje ateseke mavazi, chakula, ama Mungu amekuleta ukose nyumba ya kuishi, ama Mungu ameruhusu uje duniani alafu ameruhusu amekupa ndoa, alafu hiyo ndoa iwe ya mateso na stress na tabu. Au Mungu ameruhusu uje duniani alafu Mungu huyo huyo akuache uteseke na magonjwa. Sio kusudi la Mungu, sio mpango wa Mungu. Lakini vikitokea kwenye maisha ya Mkristo, tunasema huyu mtu yuko kwenye vifungo ama yupo kwenye magereza ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na haya magereza ni magereza yanayoanza rohoni, kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Shetani ni roho. Anapomfunga mtu, anaanza kumfunga mtu rohoni, alafu tunaona vile vifungo vikithibitika kwenye damu na nyama. Shetani anashughulika na mtu rohoni, anamletea magonjwa rohoni, alafu yale magonjwa tunayaona kwenye mwili, lakini kwanza yalianza rohoni. Na hivi vifungo tunavyoongea ni vifungo vya jinsi ya rohoni, ila vina effect, vinakuja kuonekana kwenye damu na nyama. Haleluya, haleluya! Wanaonielewa haleluya, sema kwa sauti haleluya. Na Biblia imejaribu kuvionyesha. Tulianza jana tukaona, kuja tupite haraka haraka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa 3 hadi ule wa 11. Biblia inasema, naye akiona kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyo chachu. Na alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Jambo la kwanza tunaona Petro amekamatwa, kanyang'anywa uhuru, kawekwa gerezani, kawekwa mahali ambapo yeye mwenyewe hapendi wala hataki. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Mapepo, majini, wachawi wakikukamata rohoni, wanakufungia kwenye mahali hutaki. Hautaki kukosa chakula, lakini wanakunyima chakula. Hautaki kuumwa, lakini utaumwa. Hautaki watoto wako waharibike, lakini utakuta wanaharibika. Hautaki labda ndoa yako iharibike, lakini utashangaa ndoa inakuwa ngumu sana. Shetani anakupeleka mahali ambapo kwa kweli hutaki, sio asili yako, haupendi. Tunaona walimkamata Petro wakapeleka gerezani. Na hata leo shetani ana tabia kuwakamata watu na kuwafunga, kuwalazimishia vitu vibaya ambavyo mbingu Mungu hajataka. Bwana asifiwe. Anasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wa gereza. Ona, kumbe wamemweka gerezani, lakini walimpa mateso. Ulishaifikiria unalala umefungwa mikono minyororo na miguu imefungwa minyororo? Mateso makubwa sana. Hata ukitaka kugeuka inakuwaje? Nilikuwa najiuliza, huyu mtu hata akisikia haja ndogo au haja kubwa anataka kwenda kujisaidia, hawezi. Mateso makubwa.
Minyororo. Na kuna watu wanafanyiwa namna hiyo na shetani, wanafungwa minyororo kwenye uchumi wao, wanafungwa minyororo kwenye ndoa zao, wanafungwa minyororo kwenye afya zao. Na somo letu linasema ni namna ya kufanya kazi na malaika ambao wanahusika kufanya hiyo kazi ya kufungua minyororo. Sikiliza, mambo ya ulimwengu wa roho yako kwa taski ama wamegawana. Ukija ukifuatilia vizuri, kama ukiamua kusoma mambo yanayohusu majini, mapepo, vibwengo, vinyamkera, hizi ni roho ambazo zinafanya kazi na shetani, na kuna ambazo zimekaa specifically kuleta magonjwa. Ukisoma kwenye Biblia utakuta kuna mahali Biblia inasema wakamletea Yesu kijana ambaye alikuwa ni bubu na kiziwi. Yesu alipomkemea pepo likatoka ndani yake, akapata kuongea tena. Ina maana aina ya pepo lililokuwa limekaa mle ndani lilikuwa lina effect kuongea na kusikia. Lakini kuna mapepo aina tofauti tofauti yanafanya kazi tofauti tofauti. Huku mtaani tunayajua vizuri na tunatumiaga lugha rahisi sana. Tukisikia mtu ni mlevi, unasikia huyo ana pepo wa ulevi, au mwingine ana pepo wa umbea, au mwingine unasikia huyu ana pepo wa umalaya. Kwa nini? Anachokifanya through nguvu za kishetani. Kwa hiyo kama mapepo yako yanafanya taski mbalimbali kwa watu, mbingu zilivyokaa na zenyewe zimegawanya malaika ambao wana majukumu mbalimbali. Kuna huyu malaika tunamuona kwenye mstari wa 7 Matendo ya Mitume 12. Huyu malaika, haleluya, huyu malaika anasema, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo ikamwanguka mikononi mwake. You can see huyu aina ya hii malaika ni very powerful. Jana nilikwambia ni malaika ambaye ana mastaki za magereza. Ni malaika ambaye gereza limefungwa, lina walinzi nje, lina vikosi vya walinzi wanne wanne, lakini anaingia. Lakini pia alipotia tu akampiga Petro akamwambia nyanyuka, minyororo ikaachiliwa. Anaonekana ni malaika maalum wa kufungua vifungo, malaika ambaye mbingu zimemtuma kumfungua Petro gerezani. Kama kuna malaika alishuka kwenye gereza la Petro, basi malaika huyo anaweza akashuka kwenye gereza la kwako, liwe ni la kiuchumi, liwe ni la kiafya, liwe ni la kindoa. Huyo malaika anaweza akashuka akafungua minyororo yako kiuchumi, akafungua minyororo yako kwenye ndoa, akafungua minyororo ya afya yako, akafungua minyororo ya watoto wako, ya yoyote yule. Na nataka tujifunze jinsi gani tukaeje, tufanyeje ili huyu malaika mbingu zimrelease ashuke aje kwenye maisha yako binafsi. Haleluya, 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 haleluya. Nataka kusikia ame za watu ambao wanasubiria malaika ashuke. Haleluya. Nataka kusikia watu wanaotaka kufunguliwa na huyu malaika. Haleluya. Ongeza ame ya nguvu zaidi. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele vya kutosha. Haleluya, haleluya. Ona, ukisoma habari za Yesu, kuna yule ndugu alikuwa amekaa kwenye kisima, nje ya kisima miaka 30. Alikuwa anasubiri nini? Alikuwa anasubiri malaika ambaye anashuka na uponyaji. Yule malaika alikuwa na upako wa kuponya. Kwa nini malaika alikuwa anatibua maji asiwaponye direct? Mimi sijui, lakini malaika alikuwa anashuka anatibua maji, mgonjwa wa kwanza kutumbukia anapona. Kama kulikuwa kuna malaika ambaye anashuka anatibua maji watu wanapona, na kuna malaika ambaye anaenda kwenye gereza anafungua, unaweza ukaona hawa ni malaika wanaotumwa na mbingu kufanya majukumu tofauti tofauti.
Haleluya. Ukisoma habari za Daniel utasikia anakuambia huyu Mikaeli akaja, mtaalamu wa kuleta ujumbe, lakini anasema vita ilivyoendelea waliitwa malaika wengine ambao wanapigana vita. Kwa hiyo kuna malaika wa vita, kuna malaika ambaye anaenda kwenye magereza. Na kati ya changamoto nilionayo ni hii, Wakristo wengi sana hawajui kufanya kazi na malaika, na inatukwamisha. Bwana asifiwe. Watu wa sokoni waje, Bwana asifiwe. Watu wanaotaka kujua kufanya kazi na malaika, Bwana asifiwe. Nilikuwa nasoma kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Kutoka, nikaona Mungu akitoa maelekezo, anawaambia wana wa Israeli, nendeni taratibu na vizuri, msimkorofishe huyu malaika niliyemtuma aende na mimi, kwa sababu ni mkali. Ilinisumbua kidogo kwamba hawa jamaa wanatoka Misri wanaenda Kanaani, Mungu amewapa malaika, lakini anawaambia usimkorofishe. Kumbe unaweza ukamkorofisha malaika, ametumwa kwa ajili yako, na kwa kutokujua ukamkorofisha akashindwa kukuhudumia. Ukisoma habari za Yakobo, yeye alikutana naye malaika usiku akiwa anasafiri, na yule malaika wa Yakobo alimwambia, mimi sikuachi mpaka umenibariki. Na alipambana kweli kweli mpaka akafika mahali akambariki, akamwambia hutaitwa Yakobo tena, ila utaitwa Israeli. Unaona, Yakobo amegundua huyu ni malaika na simwachii. Hebu nyanyua mkono juu namna hii, sema simwachii. Rudia kwa sauti, sema simwachii. Kama ndio hivyo, kwa nini leo tumekwama? Tumeingia kwenye vifungo na wako malaika ambao wanaenda kutufungua na hatujui namna ya kufanya nao kazi. Haleluya, haleluya, sisikia vya kutosha. Haleluya, haleluya. Ukisoma habari za mzee Ibrahim utaona wakati amezeeka anakaribia kuondoka, na wakati huo ataondoka kabla hajamuoza kijana wake Isaka, akamwambia yule mjakazi wake, Mungu ninayemtumikia atakupa malaika uende naye kule kwetu. Wakati wa kumchagulia mtoto wangu mke, huyu malaika ataenda na wewe. Mungu ninayemtumikia. Walijua utendaji kazi wa malaika, lakini leo hatujui hata kama tuna malaika wanaotulinda, hatujui malaika akishuka au yupo ama hayuko, na namna ya kuzungumza na Mungu. Lakini utakuta watu, hii inasikitisha, they are very familiar with demons. Yaani mapepo yakiwepo mahali watu wanajua, unasikia huyo ana pepo fulani, mbona penye malaika hujui? Ama utasikia mtu anasema nikipita hapa pana mapepo hapa, nywele zangu zinasimama. Ala, mbona penye malaika hujui kama yupo? Haleluya, haleluya, haleluya. Ona, huyu malaika ni wa ajabu kidogo. Mstari wa 8 anasema malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo zako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata. Tunaona malaika anafanya prosesi nzima ya kumtoa Petro gerezani. Lakini ukisoma kuanzia mstari wa 10 anasema, na walipopita lindo la kwanza yuko na malaika, lindo la pili yuko na malaika. Anasema wakaja mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia mwenyewe. Sasa hii ningeweza nikaongea na wale watu ambao wameenda kwenye huduma nyingi za kutaka kufunguliwa, ama walimu wa deliverance, ama walimu wa masomo ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya giza. Deliverance, kufunguliwa, it is a process. Inatoka hatua moja hadi nyingine, hatua moja hadi nyingine, na katika hizi hatua ni Na tukamsikiliza malaika aliyetumwa kwa ajili ya kutufungua, kama ni kwenye vifungo vya uchumi, kama ni vifungo vya ndoa, kama ni vifungo vya magonjwa, kama ni vifungo vya kielimu, ukasikiliza. Maana tunaona malaika ameingia gerezani, lakini imagine kama Petro asingeweza kusikiliza maelekezo yote, maana amemkuta amelala, malaika akampiga akamwambia amka, lakini akamwambia vaa viatu vyako. Namba mbili akamwambia jifunge nguo yako. Yote hayo ni maelekezo malaika anatoa ili kumtoa mtu gerezani. Lakini pia huyu malaika akamwambia nifuate. Akatoka nje ya mlango wa gereza, halafu akatoka lindo la kwanza, lindo la pili, na wakati wanaelekea kwenye mji sasa, yani aende uraiani kutoka alikokuwa amefungwa, kulikuwa kuna geti la chuma ni ligumu, halifunguki kirahisi na lazima kuna walinzi. Lakini upako uliokuwa juu ya malaika, nguvu za Mungu zilizokuwa juu ya malaika, uweza, ubabe, powerfulness ya yule malaika, geti lilifunguka lenyewe. Na baada ya kumtoa nje ya mji, akamwambia Petro, tembea na Yesu, nenda kivyako vyako. Hebu mwambie jirani yako, tembea na Yesu. Sema kwa sauti, tembea na Yesu. Gonga naye mwambie, tembea na Yesu. Rudia tena kwa sauti, sema tembea na Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Na ndiyo maana mtu yoyote anayetaka kufunguliwa kutoka kwenye magereza ya shetani au anayehitaji huduma ya deliverance, ni muhimu sana apate darasa la kusikiliza instructions. Wengi mmeenda mnaombewa, mnawekewa mikono, miguu, unaanguka, mapepo yanatoka, unasema yaani yule mtumishi ana upako amemtoa mapepo. Sawa, baada ya kutoa mapepo nini kimetokea? Umepona? Uchumi wako umenyanyuka? Elimu za watoto wako zimeenda vizuri? Je, mambo yako ya mahusiano yamekaa sawa? Ndoa imekaa sawa? Mbona kila siku unaombewa, unaanguka na huna mahali unasogea? Petro alichomolewa akaambiwa vaa viatu. Gonga na jirani yako mwambie vaa viatu vyako. Akaambiwa jifunge na nguo zako, alafu akaambiwa nifuate. Nisikilizeni watu mnaopenda kuombewa, ili upate cha kimungu biblically, kwa mujibu ya hili andiko, kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu yako. Geukie jirani yako mwambie kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu yako. Mungu akitoa instructions, kuna mahali pa wewe kufanya. Ngoja nikufikirishe. Imagine malaika akashuka akampiga Petro akamwambia amka. Fikiria Petro angesema nimechoka sana, wamenifunga mikono, hawajanipa chakula, mazingira haya ni ya mateso, ni usiku wa manane saa hizi na usingizi mkali. Unafikiria malaika angemlazimisha? Okay, amemwambia amka, akaamka. Chap chap, gonga na jirani yako mwambie chap chap. Akamaliza akamwambia vaa viatu vyako, akavaa chap chap. Akaambia jifunge nguo zako, akajifunga chap chap. Nifuate chap chap. Hebu mwambie jirani yako chap chap. Sasa wewe hata kusikiliza maelezo ya kimungu hujui, malaika akija kukusaidia hujui, halafu unalalamika na matatizo, nina shida, nimefanyiwa deliverance, nimeambiwa nitoe sadaka inayouma, utatoa sana. Nimeambiwa sijui inatakiwa nilete nikombolewe, nilete mbuzi sijui wa kukombolewa, mzaliwa wa kwanza. Kama usikilizi maelekezo ni ngumu sana. Lazima uweze sikia maelekezo. Haleluya. Sisikia vya kutosha. Haleluya. Hebu gonga na jirani yako mwambie sikiliza maelekezo. Gonga naye mwambie masikio yako ya rohoni na yafunguke kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sisikia vya kutosha. Haleluya, haleluya. Yaani kusikia ni muhimu jamani. Nilikuwa nawaza hapa haraka haraka sasa hivi. Hebu sema kwa sauti ehe. Kumbe paka waliokufa kabisa waga wanasikia sauti ya Mungu, na wakisikia wakafuata maelekezo wanafufuka.
Kama unabisha kamuulize Lazaro. Lazaro alikuwa amekufa. Halafu Yesu alipofika pale, Biblia inasema akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo nje. Kwa hiyo lazima ili utoke kwenye gereza ulioko, lazima uwe sensitive kiroho kusikiliza maelekezo. Mungu anataka nini? Mungu wetu apewe sifa. Yesu wetu apewe sifa. Yesu wetu apewe sifa. Wanaonielewa peke yao wampigie Yesu makofi na vigelegele. Okay, huku mbele ya safari nitakuonyesha vitu vingine, lakini kati ya kitu ambacho kinanifikirishaga sana, huyu malaika anayeenda gerezani kufungua watu anafanya kazi kwa namna tofauti tofauti. Nikupe tu ikusaidie hamu ya huko mbele ya safari. Ona, kipindi cha Paulo hakuja kama malaika hivi, alitia timu gerezani, kukawa na tetemeko. Lile tetemeko likafungua milango, lile tetemeko likafungua mikatale waliokuwa wamefungwa kina Paulo. Lakini kuna mahali pengine nilimsoma Paulo kwenye kitabu cha Matendo mwishoni mwishoni, wakati wanampeleka kwa kwenda kuhukumiwa, akiwa kwenye boti njiani, akawaambia wale watu, yule malaika ninayehudumu naye mimi ameniambia hii boti inapasuka pasuka, kwa hiyo jishikeni. Na niliwaambia mapema, lakini Paulo alisema yule malaika ninayehudumu naye mimi ameniambia. Ina maana hata katika Agano Jipya, Paulo aliweza kumsikiliza malaika, na ili apone kwenye vifungo alivyokuwa anaendea, ilibidi malaika ahusike. Mungu wetu apewe sifa. Sisikia amekutosha, Bwana asifiwe. Sisikia amekutosha, Bwana asifiwe. Sasa hapa mbele ya safari kidogo nitaanza kukufundisha how to activate, una ufanyeje ili huyo malaika aje kwenye maisha. Jana nilikuambia kidogo kwamba huyu malaika activation code yake, ili awe active, ili apate uhalali wa kuja, ili mbingu zimrelease kuja. Moja, maombi. Biblia inasema mstari wa 5, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hebu nyanyua mkono juu, sema nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Hebu piga piga kifua, sema na mimi nikamuomba Mungu kwa juhudi. Hebu sema kwa sauti ya maombi ya mwenye haki yafaa sana, akiomba kwa bidii. Hebu gonga na jirani yako, mwambie omba kwa bidii, mwambie acha mambo ya ajabu, omba. Haleluya, haleluya. Sisikia ya kutosha, haleluya, haleluya. Sisikia ya kutosha, haleluya, haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele kama unaelewa. Haleluya, haleluya. Ila sasa kuna mahali nataka niwasaidie watu kabla hatujaanza kumwactivate malaika. Kuna watu ambao hawajui kama wako kwenye vifungo ama hawako kwenye vifungo. B, kuna wengine wakisikia habari ya vifungo wanavifananisha kwa haraka na vifungo vya kawaida vya kibinadamu. Kisoko magereza, sijui magereza ya Moshi pale Karanga na kwingineko. Kwa hiyo kwa kuwa wanajiona hawako polisi, hawajaingizwa Central, wanatembea, wanaishi, wanatafuta kazi, wanafanya kazi, wanapata hela, wanaona kama wako salama. Kwa hiyo nataka tupite kwenye dondoo za kuonyesha, je, huyu mtu kafungwa ama hajafungwa? Na tukisema mtu kafungwa kibibilia tunamaanisha nini? Tukipita kwenye hilo darasa ukaelewa. Sasa ukishajijua kama umefungwa ama hujafungwa, tunapita sasa kwenye namna ya kumwactivate huyu malaika, kwamba ili malaika ashuke tufanyeje? Ilikuwaje? Kwa nini alishuka kipindi cha Ibrahim? Kwa nini alishuka kipindi cha kanisa hili la mwanzo?
Na mimi nifanyeje wa kizazi hiki huyu malaika washuke? Nataka nikwambie, tukimaliza hili darasa hapa, kuna watu watakuwa wataalamu sana. Kuna mambo mengi sana yataenda vizuri. Kuna mapepo mengi na majini mengi yanayokaa majumbani, barabarani, kila mahali yatakimbia, maana watu wengi watajua kufanya kazi na malaika. Ukitembea tu njiani namna hii, malaika wanatembea na wewe. Haleluya, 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 haleluya. Sisikia mbea kutosha. Haleluya. Ona, labda nikudondozee tu kidogo kabla huko mbele ya safari. Biblia inasema hivi, malaika wa Bwana huweka kituo kumzunguka wamchao. Kwa hiyo ukimcha Mungu, malaika wanakuwa na wewe. Kama wewe ni mcha Mungu, unasikia sauti ya Mungu, unalitenda neno la Yesu, umeokoka kwa kumaanisha unaye Yesu moyoni. Piga piga namna hii, sema Yesu moyoni. Automatic mbingu zinaachilia malaika, wanashuka, wanakuja kukaa na wewe. Kwa hiyo kama ni mtoto ukienda shule, malaika wamekuzunguka. Kama ni mama nani hii unafanyaga biashara sokoni, ukienda uko na malaika. Mwinjilisti ukitia timu madhabahuni namna hii, uko na malaika. Ukiwa nyumbani kwako umechapa tu usingizi namna hii, uko na malaika. Sangapi wachawi wanapita mahali kuna malaika mwenye upanga mkali au malaika mwenye moto, hawatapita ovyo. Unasumbuliwa tu kila siku, oh, wanapiga bampini wachawi kwenye mlango wako, tena wakiwa uchi hawana adabu. Wanapita mara, nimesikia kwenye bati mchanga umedondoka, wachawi wamenisumbua sana usiku. Wakati malaika wako, mchawi anapita wapi mahali malaika yuko? Haleluya. Sisikia vya kutosha, haleluya. Sisikia vya kutosha, haleluya. Sisikia vya kutosha, haleluya. Kuna mtu mmoja nisimseme tu, lakini aliwahi kuombea nyumba yake wakati inajengwa, akachukua akaambia fundi chimba msingi, alafu saa ya kurudisha mawe akaambia usirudishe mawe. Jioni yake akamchukua mke wake wakaenda kuomba kwenye msingi wa nyumba. Raba shaka raba, wakamimina damu ya Yesu kwenye ule msingi kwa imani. Miaka hiyo kulikuwa hakuna hata hizi damu za Yesu sijui za kununua kwa watumishi ama kwenye mahuduma fulani fulani. Walimimina kwa imani damu ya Yesu, damu ya Yesu. Alafu akachukua jiwe moja wakaliombea, wakaambia Mungu, hili jiwe ni jiwe la msingi, tunalisimamisha kama madhabahu, kama antena itakayoshika network za mbinguni. Wakaweka jiwe moja kwenye master bedroom, wakaweka jiwe kwenye chumba cha watoto wa kiume, wa kike, wakaweka jiwe sebuleni. Alafu akasema fundi, sasa hayo mawe usitoe, endeleza. Hebu mwambie jirani yako, endeleza. Miaka imeisha mingi, wameshahamia. Siku moja wakapata shida ofisini kwao, mdada wao wa ofisini akaanguka mapepo. Wakiwa wanakemea mapepo, wanakemea mapepo, Roho Mtakatifu akamwambia yule baba mwenye nyumba, usiendelee kukemea hapa, hii network ya hapa chafu, peleke nyumbani. Walipokuwa wanampeleka yule binti mwenye mapepo nyumbani, watu wamemshika hapo nyuma kwenye gari, mwingine kashika upande huu, mwingine kashika upande huu. Walipofika getini, wanataka kuingia ndani, lile pepo likapiga kelele, mnatuleta huku, huku, hapana, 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 hatuingii huku. Likaondoka. Wamefika na binti ndani mzima, wanamuuliza ndiye, anasema wameniachia. Nilipofika hapo getini wakasema huku wala, mwambie jirani yako huku wala. Wanajua kunalindwa na malaika, kuna mbingu ziko. Kwa hiyo Wakristo wakielewa kufanya kazi na malaika na wasipuuze, wasiharibu, wakakaa na malaika kila siku, kuna mambo yatakaa vizuri. Bwana, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Wangapi wako tayari kufanya kazi na malaika wa Bwana? Hebu nyanyua mikono juu, sema ee Bwana Yesu, nipe neema yako ya kuqualify, ya kuwa na vigezo vya kufanya kazi na malaika kwenye maisha yangu ya kila siku, katika jina la Yesu. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza makofi na vigelegele. Bado bado, pigie Yesu makofi na vigelegele. Jesus. Ndiye Bwana Yesu, imba wote Yesu Bado ongeza sauti, sema anatawala, anatawala. Ehe, ana. Yesu anafanyaje? Pigie Yesu makofi na vigelegele. Kama unaweza kusoma, tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kumbe mtu, namsema kwa sauti ehe, anaweza akaibiwa. Mtu anaweza akatekwa. Mtu anaweza akafichwa kwenye magereza ya shetani. Na ukiendelea Isaya 42 mstari wa 6 na wa 7 anasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu. Hebu sema kwa sauti, ehe, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Kumbe kuna watu wanatakiwa kutolewa gerezani. Nimwambie jirani yako, toka gerezani kwa jina la Yesu. Mwambie toka kwenye hilo gereza la wachawi kwa jina la Yesu. Mwambie toka kwenye gereza la mizigo kwa jina la Yesu. Mwambie chomoka kwenye hilo gereza la shetani. Hebu nyanyua mkono juu, sema, Ee Yesu, ninaomba neema yako ya kutoka kwenye gereza, kutoka kwenye vifungo vya shetani. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kutolewa gerezani ama kufunguliwa, kwa lugha rahisi tunaita ukombozi. Hebu sema kwa sauti, ukombozi au kuwekwa huru. Sasa twende taratibu. Ukikuta mtu kaingizwa magereza akafungwa, ukamtoa na hajui sababu gani ilimpeleka kwenye hivyo vifungo, likely kesho huyo mtu atarudi tena kwenye vifungo. Na hii ndio maana unakuta mtu anaombewa, mapepo yaliyomfunga yanatoka, siku mbili tatu yanamrudia tena. Okay, sijui mwinjilisti Mungu wenu wako wa namna hiyo. Kuna mtu yeye kila semina ikija, mtumishi yoyote akija, akiombewa anaanguka mapepo, alafu yanaaga yanaondoka na anakuwa salama, na akipewa mic anaweza akashuhudia amefunguliwa. Semina ijayo unashangaa huyo mtu tena anaanguka mapepo, maana yake yamerudi. Kati ya vitu Mungu alisema na mimi kwenye huduma ya ukombozi au kuwaweka watu huru ni darasa la kuwafundisha njia anazotumia adui kuwaingiza watu kwenye magereza yake, ili yule malaika akishuka akikufungua, kesho usirudi tena kwenye magereza. Hebu mwambie jirani yako, kesho usirudi tena kwenye magereza. Mwangalie usoni, mwambie na wewe umeshaombewa sana bana, kila siku tatizo hilo hilo. Haleluya, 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 haleluya. Sisikia vya kutosha. Haleluya. Ngoja niongee kitu ya kuwapa hasira, lakini ya kuwasaidia. Wewe kama ni ugonjwa huo umeshaombewa na watumishi wote Tanzania. Kama ni vitendo vya imani, umeshanunua chumvi, umeshanunua mafuta, umeshanunua handkerchief, umeshanunua damu ya Yesu. Wewe na uchomoki. Mwambie jirani yako, inatosha. Hebu nyanyua mkono juu namna hii, sema inatosha. Lazima tujue huyu shetani anaingiliaga wapi. Kwa nini akikemewa anaondoka, baada ya muda anarudi?
Ngoja niwape ushuhuda wa miaka mingi kidogo. Mungu alinifundisha hivi vitu siku nyingi, ni miaka 20 na kitu saizi, inaenda 25, 26. Enzi nikiwa sekondari, nakumbuka nilikuwa O level bado, na kuna dada mmoja alikuwa anaanguka mapepo. Kwa hiyo tunaitwa watu tuliookoka pale shuleni, njooni muombee. Analetwa kwenye school chapel, tunakemea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, fire, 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 pepo toka, toka, linatoka, tunamuombea, anakuwa vizuri. Ikifika saa 4 usiku ile pepo linarudi. Nakumbuka nimeanza kulala, nimetoka prepo, yule matroni wa kwenye bweni la wasichana anakuja anagonga dirishani, mtumishi, amkeni, amkeni, amkeni. Mwambie jirani yako, amkeni, amkeni. Siku ya kwanza tunalikemea usiku, linaondoka, analala. Kesho yake saa 4 usiku linarudi. Kesho kutwa yake saa 4 usiku linarudi. Kwa tukachoka kabisa. Nilivyochoka siku moja jioni, nimetoka darasani kwenye saa 10 kabla hatujaenda kwenye shughuli za kawaida na kwenda kula chakula cha jioni, nikawaambia wadada, nikamwambia naombeni niitieni yule binti. Akaitwa, kaingia naye kanisani, kwenye kanisa lilikuwepo ndani ya shule. Nikamuuliza maswali, nataka kujua unakuwaga unafanya nini wakati pepo linakurudia? Unajua alichosema? Aliniambia kipindi hicho alikuwa ananiita Kaka File. Akaniambia, Kaka File, mimi napenda kusikiliza nyimbo za mahaba, mapenzi. Ikifika saa 4 usiku, miaka ile zamani kulikuwa kuna Radio 1, ilikuwa ina nyimbo wanaziita chombeza time. Kwa hiyo anasikiliza nyimbo za kimahaba zile za kidunia za kimapenzi mapenzi. Anasema akizisikiliza tu akaanza kuzimeditate, lile pepo linarudi. Kwa hiyo kuna watu wanaombewa wanafunguka, lakini yale maroho yanarudi kwa sababu yanatengenezewa mazingira ya kurudi. Mungu wetu apewe sifa. Sisikia ya kutosha. Mungu wetu apewe sifa. Kila pepo ambaye yuko mahali ambaye kamfunga mtu huwa ana sababu, ana mazingira, ana grounds za yeye kukaa. Kwa hiyo kama wewe unateswa na magonjwa, kuna grounds za hiyo roho ya magonjwa au udhaifu kukaa. Kama wewe unateswa na umaskini, unafanya kazi kwa bidii, hutoboi, wewe ni wa nuksi, balaa na mikosi kila siku, kuna grounds, kuna sababu, na ni muhimu sana tukaijua. Kama umenielewa, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Kati ya malengo ya somo nilionayo, namba 1 ni kujitathmini wewe kama umefungwa ama haujafungwa. Namba 2, ujue namna ya kufunguliwa. Hebu sema kwa sauti, namna ya kufunguliwa. Ona, ili kufungua saa iliyoko mkononi mwangu lazima ujue inafunguliwa kwa namna gani. Hebu fanya namna hii, sema kwa namna gani. Mwinjilisti njoo, hebu sema kwa sauti, kwa namna gani? Ukiangalia hii saa yangu, mwinjilisti, hebu fungua namna, navuta hiki hapa. Oh, amefungua. Bwana asifiwe. Funga. Lakini saa ya mwinjilisti namna ya kuifungua ni tofauti na ya kwangu. Ili niifungue, ninabonyeza upande huu na upande huu. Namna, hebu sema kwa sauti, namna. Unaweza kuona kote ni kufungwa, lakini kitu kinafunguliwa kutokana na namna kilivyofungwa. Huwezi fungua fungua tu. Bwana asifiwe. Kina mama, Bwana asifiwe. Kina mama, Bwana asifiwe. Mnaosukiaga rasta, Bwana asifiwe.
Siku moja nilijifanya nina mahaba, nikusema kwa sauti ehe. Nikamwambia mke wangu, njoo nikufumue nywele. Alikuwa anaenda kufumua saluni, nikamwambia acha nikufumue mwenyewe. Kumbe kuna namna. Mwambie jirani yako kuna namna. Yaani nilifumua mstari mmoja, akaniambia unazikata kwanza nusu, unakata unakata, alafu nikakata nywele za watu, halafu kufumua nimalize siwezi. Akaniambia sasa niache tu niende saluni. Nilipogundua namna sijui, nikamwambia nenda nenda nenda, mwambie jirani yako nenda nenda. Sijui namna, lakini wale waliozisuka wanaojua wamezifungaje fungaje wanajuaga namna. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue kifungo chako kinafunguliwa kwa namna gani. Mwambie jirani yako kwa namna gani. Lakini namba tatu, hii inakusaidia usirudi tena kwenye kifungo. Mwambie jirani yako usirudi tena kwenye kifungo. Na namba nne, inakusaidia uweze kuwasaidia ndugu, jamaa, marafiki, majirani wasiingie kwenye vifungo. Mwambie jirani yako wasiingie kwenye vifungo. Na kama wamefungwa, basi uwasaidie namna ya kufunguliwa. Amen. Sisikie amen kutosha. Amen. Sisikie amen kutosha. Amen. Lakini pia somo litakusaidia kujenga mahusiano yako na Mungu na kuziona baraka za Mungu kwako. Jamani, mimi naomba mnisikilize kwa makini. Moyo wangu unapata shida na watu ambao wanakuja kwenye semina ama wanasikiliza mafundisho na wahubiri mbalimbali kwa mazoea. Yaani wewe semina zote utahudhuria, mikutano yote ya Injili utahudhuria, maombi na maombezi yote utahudhuria, lakini impact changes kwenye maisha yako hamna. Kama ulikuwa unasumbuliwa na roho ya ulevi, ukienda ukasikiliza, ukaelewa, ukaombewa, acha pombe. Kama ulikuwa ni mzinzi, ukienda ukasikiliza, ukaombewa, acha uzinzi. Haiwezekani wewe unarudi kwenye uzinzi kila siku na kila siku unasikiliza mafundisho, hatuoni tofauti kwenye maisha yako. Au wale watu ambao tunapenda kuhubiri Yesu anabariki, Yesu anafanikisha, Yesu anatoa watu hatua moja kwenda nyingine, lakini hatuoni kwenye real life ya kwako. Kama Yesu anabadilisha tabia, basi huyo Yesu akija ndani yetu tuone tofauti. Hebu angalia jirani yako, mwambie baada ya wiki hii tuone tofauti. Rudia tena kwa sauti, mwambie baada ya wiki hii tuone tofauti. Bado hajakuelewa, mwambie baada ya wiki hii tuone tofauti. Ongeza tena sauti, mwambie tuone tofauti. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ngoja nikupe dalili chache za mtu ambaye yuko kwenye vifungo vya shetani. Moja, huyu mtu anaweza akajikuta anateseka na mambo mawili kama sio matatu. Jambo la kwanza, anaweza akawa ana shida ya chakula, hana msosi. Nimsema kwa sauti, hana msosi. Au msosi anaokula sio ule Mungu aliokusudia, ama sio kile anachokipenda. Anakula tu ili asife. Anakula kama wale kule magereza wanaokula wale maharage, ugali maharage. Ukiwauliza wanasema anataka kuku choma, nyama choma, samaki wa foili, vitu vikali vikali. Mwambie jirani yako vitu vikali vikali. Lakini anakula kilichoko mbele yake kwa sababu gereza limekulazimishia kula hicho kitu. Mungu wetu apewe sifa. Na hakika ukienda magereza ukiwauliza Nataka kula nini? Atakwambia wali nyama. Nataka kula nini? Nyama choma. Unataka kula nini? Kuku choma. Nataka kula nini? Samaki wa foi. Ukijaribiwa kwenda kuambia na askari magereza wakikuruhusu kwamba leo unataka kulisha wafungwa, alafu ukasikiliza menu yao, utashangaa sana. Lakini nenda kwenye chakula kinachopikwa kwenye jiko lao, huwa wanakula ambacho mkuu wa magereza kaamua wale. Wewe tumie lugha rahisi. Ukienda hotelini unakula kitu roho inapenda, ama unakula kitu ambacho hela yake unayo. Kuna mtu mmoja aliwahi kunitoa out akaniambia, rafiki yangu ni rafiki tulisoma naye, akaniambia wewe agiza chochote. Nikamwambia sio tuangalie menu. Akaniambia labda uangalie menu kwa ajili ya kutaka kuona aina ya vyakula vilivyo, lakini usiangalie bei. Mwambie jirani yako usiangalie bei. Kuna mtu anafika hotelini unakuta anataka kula wali samaki, akiuliza wali samaki shilingi ngapi hapa, labda yule wa kawaida anaambiwa 15,000. Akiuliza wali kuku anaambiwa labda 15,000. Akiuliza wali rosti anaambiwa labda 5,000, 6,000. Anauliza wali maharage anaambiwa buku 3. Akijiangalia mfukoni ana buku 3, anasema leta wali maharage. Mwambie jirani yako umefanana na wali maharage. Anakula sawasawa na gereza la umaskini aliyopo linachoamua. Wewe angalia watu nyumbani kwao, angalia unapikaga nini. Samahani na wachokozaga watu na waambia chips ni viazi vilivyochemshwa kwenye mafuta. Viazi viko bei rahisi, lakini kwa sababu mafuta ni ghali, watu hawana mafuta, hawatengenezi chips nyumbani. Yaani chips zinaonekana barabarani, hata wakitaka kula chips nyumbani wanaagiza barabarani. Chips tu. Kuku ni kiumbe wa kawaida. Asante Yesu, maeneo mengi Tanzania na Arusha tunafuga. Lakini utakuta mtu kuku akichinjwa ni issue. Kwa nini? Gereza. Nimesema kwa sauti gereza. Niseme kwa sauti gereza. Ngoja tu niwachokoze zaidi. Nasikia kuna wengine magereza walioko yamewaamuru wale udongo. Kweli, mimi jirani yangu bwana umekuwa nyoka wewe. Nyoka ndo alilaaniwa akaambiwa wale udongo. Eti oh, nikiwa sijui kwenye siku zangu, sijui nature days, nikisikia harufu ya udongo, mwingine anaharibu mpaka nyumba za watu zile za udongo. Udongo wa vichuguu. Wengine wanaenda kula udongo madukani wananunua. Kuna kipindi tulienda Kigoma kwenye huduma, nikaonyeshwa mahali wanafanya parking ya udongo. I say, mimi jirani yako acha bana. Na unakuta wamama bize udongo wa Kigoma, udongo wa Zanzibar, wewe shindwa kwa jina la Yesu. Yaani gereza kabisa limeamua wewe utakuwa unakula udongo na huwezi acha. Unakula mpaka unakufuru. Niseme nisiseme? Kuna magereza mengine yameamua watu wale miozo. Pombe ni muozo. Hakuna pombe bila something to undergo fermentation. Lazima kitu kioze ndio iform alcohol. Kwa hiyo mnywa pombe anakula mwozo. Lakini utakuta kuna mapepo yamemfunga mtu, yanamlazimisha kula miozo, kula miozo. Hawezi kulala hajaenda baa, kula miozo, kula miozo. Mwambie jirani yako achana na miozo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wanaonielewa, haleluya, haleluya. Hebu gonga na jirani yako mwambie miozo sio dili. Haleluya, haleluya. Namba mbili, hawa watu huwa wanalazimishwa kuvaa sare za magereza. Kila aliyefungwa utaona wanavaa sare ya magereza orange kwa huku Tanzania. Hebu sema kwa sauti yenyewe. Hapo tunaenda kwenye standard ya mavazi. Kuna watu wanavaa kimasikini jamani, mpaka Mungu anawaona na shetani anawaona. Hawezi ingia kwenye duka akanunua nguo yenye akili.
Yaani kuna wengine wanapenda mitumba, mwinjilisti. Wewe waone tu wamekaa hapa namna hii, subiri siku ya mnada au wakitokea wapi pale Soroni au Kalemije, unakuta wakiambiwa brazia bukujero bukujero bukujero, ndio anaenda kuunga foleni, trauza buku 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 buku, ndio mtu anataka kununua. Kwa nini? Gereza. Akiona duka limeandikwa botiki linang'aa, nguo zenye akili zimetundikwa, anaogopa kama ukoma, asubutu hata kuuliza bei. Shida iko wapi? Gereza. Mwangalie jirani yako, mwambie gereza. Sema kwa sauti ni gereza. Sema kwa sauti gereza. Nyanyua mkono juu, sema gereza. Sitaki kuchokonoa mbali sana, hakuna kitu kinanifikirishaga kama nani tena ni nani tena ni nani aliamua mavazi ya kimila. Ni roho ya namna gani ilisema Waarusha aka wa Masai warushie rubega, wakiruka namna hii wako wazi, kuna shida gani? Nani aliamua hilo vazi ndio la Wamasai? Okay, na lile la Wapare nani aliamua? Na lile la Wachaga nani aliamua? Na lile la Wasukuma nani aliamua? Kwa nini vazi? Kila mila ina vazi yake. Ukiniuliza hivyo, nitaanza kuambia kila mila ina gereza lake, na kila watu waliofungwa kwenye mila fulani wana brandi zao. Haleluya! Sisikia amekutosha. Haleluya! Kwa hiyo wewe muangalie huyu mtu kwenye mavazi, kwenye chakula, utagundua yuko gereza gani. Niseme nisiseme? Hivi karibuni wanaume walikuwa wanavaa suruali pana pana, siku hizi tukizitafuta dukani tunazipata kwa shida. Kwa nini? Eti wamebadilika, wanaume ndio wanavaa mnyonyo. Mtu amebanwa mpaka maungo yake yanaonekana, ndio anaona fashion. Vijana wa kiume, mwanaume mzima na ndevu zake, unamwangalia alivyovaa, unasema hili ni gereza fulani. Hebu sema kwa sauti, hili ni gereza fulani. Lakini pia kuna wanawake anabanwa mpaka jiografia yote ya mwili inakaa nje. Alafu saa nyingine akiangaliwa na watu wakianza kumuita oya, hey, hey, anakasirika. Mimi siku moja nilimchokoza mmoja, walimuita mjini, hey, hey, akakasirika. Kaambia dada, pole, habari ya uzima nzuri. Sasa samahani tu kaka, unajua tena hao wahuni. Nikamwambia hao ni wahuni, kwani wewe kwa nini hukuvaa nguo yenye staha? Yaani kuna mtu unamuona alivyovaa, ameacha tumbo nje, ameacha matiti nje, yuko tu kila kitu, jiografia yote iko nje, alafu ndo anaona amependeza. Na nyie akili zenu zilivyokaa, nafikiri mko kwenye gereza moja, unaambia umependeza dia, umependeza wapi? Mtu yuko uchi. Haleluya. Sisikia amekutosha, haleluya. Sisikia amekutosha, haleluya. Kwa kuna wengine gereza, yaani kama ni kujipodoa, anajipodoa utafikiria jini. Unafahamu wale wanaweka mpaka pembe, unakutana nazo ng'ombe ama mtu. Halafu kuna mwingine anakuwa mchafu too much, hatuentertain uchafu. Kuna mwingine mpaka ananuka. Mzee jirani yako hata umeoga kweli ulivyokuwa unakuja kwenye semina? Wanijua vema Bwana, wanijua. Haleluya, haleluya. Yaani kuna mtu ukipishana naye ananuka jasho, mwingine ananuka mdomo mchafu. Unajua tu yuko kwenye gereza fulani amegombana na maji. Bwana Yesu asifiwe. Sisikia amekutosha. Bwana asifiwe. Lakini dalili nyingine ya mtu aliyefungwa kwenye gereza, anaweza akajikuta hali kabisa mpaka anapata vidonda vya tumbo na matatizo, au mwingine mlafi too much. Hata ukimwambia afunge na kuomba hasubutu. Akifunga ikifika saa 7 anatetemeka namna hii. Mwambie jirani yako, mara yako ya mwisho kufunga na kuomba ni lini? Kuna watu walafi wameshikwa na kiroho hilo hujawahi kuona. Lakini dalili nyingine ni wale watu ambao hawawezi kufanya mambo ya maendeleo, the future. Haleluya. Ngoja nimalize, muda umeisha. Ona, yaani kuna mtu akipata buku mbili aipangilie, Nyanya za 200, vitunguu vya 200, mafuta ya 500, mchele nusu kilo, kuliwe ikawa asubuhi, ikawa jioni. Mwambie jirani yako huko kwenye kifungo, chomoka huko kwa jina la Yesu. Hawezi hata kuwa na stoku kidogo ya mchele, mafuta. Yaani utaona huyu mtu ana umaskini uliokithiri. Lakini pia mambo ya maendeleo kwa ajili ya baadaye, ni vigumu sana mtu kuwa gerezani alafu ukamsikia amejenga nyumba ya kwanza, amejenga nyumba ya pili na yuko kule Kisongo. Haiwezekani. Ukiona huna productivity ya kuandaa future kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kununua mashamba, viwanja, unagundua kuna mahali uko kwenye gereza. Mungu wetu apewe sifa. Lakini namba tatu kama sio namba nne, yoyote aliyefungwa huwa anaishi maisha ya kinafiki, huwa anaishi maisha ya kinafiki, hawezi kuwa na life yake original. Hawa watu ukifanya nao hata ofisini ni shida sana, wanakuwaga ni wakuda, yaani ni mbea mbea, atatoa neno hapa, atapeleka hapa, atajipendekeza kwa huyu, yaani yeye ni wa kujipendekeza pendekeza, tunagundua nimesema kwa sauti ya ni muhimu maisha yawe na stability, uwe na maamuzi yako, uamue kufanya jambo jema, usipelekeshwe, usinyanyaswe, usifanye chawa wa mtu. Yaani kuna chawa wa mtu hapa? Haleluya! Kwa hiyo utaona hizi ni dalili zinazoonyesha kwa haraka kama uko gerezani ama la. Haleluya! Wangapi wamenielewa? Haleluya!